Wewe unafikiri kwamba yuko anafanya dawa, kumbe ni psychological power inatumika. Amen, amen. Baadaye anasema huyu kuku, hili ndio zindiko, hii ndio zindiko, anakupaka paka dawa. Ukiondoka tu anamwita mke wake, kalete yule kuku tumchinje. Mboga wenzio wameshapata mboga. Haleluya, haleluya. Lazima ukitaka kubarikiwa na Bwana, lazima uwe na maandalizi. Unapokuja nyumbani mwa Mungu, uwe na maandalizi ya kuiandaa ibada yako kabla ukiwa nyumbani. Ujue unaenda kanisani kufanya nini na utamtolea nini Mungu siku hiyo. Sio unatembea njiani huku unaangalia hii hapa hivi, hii hapa, leo sina sadaka. Kama huna, sinajulikana, Mungu anajua huna, hujapata riziki. Lakini kama unacho, usitoe kile cha ziada. Ndio maana wengi hawabarikiwi. Waulize matajiri wa ulimwengu, sacrifice wanatoaje? Waulize matajiri wa ulimwengu ambao wanaendesha magari makubwa hapa mjini, ambao wanaendesha magari ya kifahari, waulize, hawana raha ikifika msimu wa sacrifice. Hawana furaha kwa sababu hawajui shetani zamu hii atahitaji nini. Hawajui. Wao hawatoi kwa hiari, eti mwaka huu nitatoa kakuku kalikougua nitatoa. Wao wanasubiri sauti ya shetani na wafumu wao. Mwaka huu miungu yako inataka mtoto wako wa mwisho, hakuna otherwise. Ndio maana matajiri wa dunia hawatoi pesa hivi hivi. Unaweza ukawalaumu eti oh, ni tajiri asaidii ndugu. Anajua nikusaidia wakati nimezika mtoto wangu ndo amefanya magari haya. Akikuangalia anasema kazike na wewe, shauri yako. Nataka hela za bure. Hey, mimi na kakaangu ana hela sana, yuko Kinshasa, hata nikimuomba $10 anipi. Wewe hujui mikataba yake, hujui maagano yake. Usitamani mali ya jirani yako, maana hujui hizo mali kazipataje. Wewe pambana kivyako, pambana kwa Mungu wako. Mungu akikukubali atakubarikia. Amen. Natamani gari la jirani yako, nyumba ya jirani yako. Pambana, mwambie jirani yako pambana. Mwambie tena pambana. Sema amen, haleluya. Ikifika msimu wa makafara, au matajiri hawana furaha, hawana furaha, wanatembea kama wazimu, maana hajui ni mtoto wake atatakiwa, ni mke wake, ama ni yeye mwenyewe. Kule Mbeya kulikuwa na kafara wanazofanya. Yule tajiri akitaka, yani mtu akitaka kwenda kuomba utajiri kwa wafumu, wanampa masharti haya, wanamwambia cha kwanza utauza nafsi yako kwa shetani. Kwa lugha nyingine utasaini kwamba hata ikitokea unatakiwa kufa, uwe tayari kufa. Hata ikitokewa unatakiwa mtoto wako afe, uwe tayari kutoa mtoto wako. Hiyo ndio sharti la kwanza, unasaini. Ule mtu anasaini, ni maskini, ana kitu, anasaini. Alafu hatua ya pili anaambiwa utakufa kwa siku ngapi? Alafu siku ya tatu yule mfumu anakufufua, yani anakuzimisha kwa madawa yake, unapotea, unakufa kabisa. Lakini wao ndio wanajua wanafanyaje. Alafu baada ya siku 3 mwili wako unakuwa umetoa wadudu wengi sana. Anakuja na kumwagia dawa, wale wadudu wanachotwa kwenye mkono, wanawekwa kwenye kichombo. Alafu anakuamsha kwa dawa zake. Alafu anakuambia sasa simama hapa uangalie miaka yako ya utajiri. Anawamwaga wale nini wadudu mbele ya kuku ambaye naye kuku aliwekwa siku 3 kwenye chumba bila kula wala kunywa. Kwa yule kuku ana njaa, anaanza kula mdudu mmoja, akichukua wa kwanza, unajua utaishi mwaka mmoja kwa utajiri mkubwa, na mwaka wa pili utapotea. Kwa hiyo anakaa Anatetemeka, anatamani hata iwe miaka 10, iwe miaka 20. Inadonoa tamu kamoja. Kuku akiwa na njaa kali, hali kwa spidi. Kamoja anakavuta, anakavuta, anatulia, anakunywa na maji. Sasa anatamani yule mtu amchukue hata kuku ammezeshe, haiwezekani, muache ameze mwenyewe. Sema amen, haleluya. Utajiri wa Mungu wetu hauna masharti. Nasema utajiri wa Mungu wetu hauna masharti. Ni wewe utakavyojitoa kumtumikia Mungu kwa bidii yako, ndio baraka zako zinavyozidi. Yule kuku anakula labda vile vidudu vitano. Mganga anamwambia utakaa miaka mingapi? 5 ya utajiri mkubwa. Baada ya hapo utakufa. Na kama hutaki kufa, utatoa mbadala watu hawa wawili kila mwaka wanaokuhusu wewe. Haya, una watoto wangapi? Una watoto watano, andika hapo. Una na mke wako jina, andika hapo. Dada zako andika hapo. Mama yako, baba yako, andika hapo. Kaka zako andika hapo. Unaorodhesha familia nzima. Wao ndio watakuwa wanachagua mwenye nyota ya mwaka huo ni nani. Kwa hiyo kila mwaka huyu tajiri anaitwa, anapewa, utarudi labda Disemba tarehe fulani. Ikikaribia Disemba, yule tajiri hana furaha kwa sababu hajui kitakachotokea. Ni yeye ataondoka ama ni wale wawili wataondoka, na katika wale wawili ni nani? Ndio pale anakuja mfumo anakuambia mizimu inamtaka mama yako mwaka huu, inamtaka na dada yako mwaka huu. Kwa hiyo baba na dada wanaondoka. Na huu utajiri hakuna kuwapa ndugu zako. Ndio maana nashangaa ndugu wengi wa matajiri wao sio matajiri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hao ni madhabahu ya giza inavyofanya kazi. Hawana mchezo kama sisi. Hawajitetei kama sisi. Hawasemi tuna mahitaji mengi kama sisi. Hawasemi maisha yetu ni magumu kwa hiyo hatuwezi mtolea kama sisi. Sisi tunafeli kwa sababu hatujui kwenda mbele za Mungu kwa ushawishi. Hatujui. Ile neema ambayo imetawala tunaitumia vibaya. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Madhabahu ziko za aina mbili, madhabahu kubwa mbili duniani zinazotawala: madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya mashetani. Nimekuonyesha upande wa Mungu ukoje na upande wa mashetani ukoje. Anapewa masharti huyo, hautavaa suti. Suti utakuwa unavaa mwisho wa mwezi, utakuwa unavaa nguo za ovyo ovyo, hautalala kitandani. Kila wiki utalala kitandani mara ngapi? Mara mbili. Lakini siku zingine utalala chini kwenye ngozi. Hautakula vyakula vitamu. Kila wiki utakula chakula kitamu mara moja. Unaona shetani alivyo? Kwa hiyo mtu ni tajiri, ana magari 10, 20, 30, 40, magari mengine yanaenda Uganda, mengine yanaenda Tanzania kuchukua biashara, lakini maisha yake ni sawa na yule asiye na kitu. Ila huku nje tajiri, bosi, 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 papa, papa, wanamsifu. Asubuhi anainuka na gari yake kali, anatoka. Watu wanasema, ah, ningekuwa na mimi kama hiyo. Usitamani mali ya jirani yako, hujui kapata wapi. Wewe ng'ang'ana na Mungu, baraka ziko hapa madhabahuni pake. Mungu anabariki, si alimbariki Ibrahim? Nataka nikuambie tajiri namba moja kwa mujibu wa Biblia angetakiwa kuwa mtu aliyeokoka, kwa sababu ukisoma kina Sulemani wakina Ibrahim walikuwa matajiri ambao hakukuwa na watu wa kuwafananisha.